Silaha 10 za kiroho za kumshinda adui yako. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia silaha 10 za kiroho za kumshinda adui yako. Silaha za kiroho hizi ni silaha ambazo zinakusaidia kushinda vita visivyoonekana dhidi ya nguvu za giza za kiroho. Silaha hizi sio za kimwili, bali zina nguvu za kimungu katika kubomoa ngome zote za adui. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 4 imeandikwa, nukuu, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunaanza kuona silaha hizi ambazo tutakwenda kuziangalia, silaha za kiroho za kumshinda adui yako, huwa zina uwezo hata kuangusha ngome. Kabla hatujaendelea na somo letu leo, nisiwe mchoyo wa shukrani kabisa. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila hatua mnayoifanya. Lakini pia kama bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie silaha 10 za kiroho za kushinda adui yako au za kumshinda adui yako yote. Namba 1, silaha ya kwanza ni neno la Mungu ambao ndio upanga wa Roho. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 17 imeandikwa, nukuu, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha mojawapo ambayo itakusaidia kumshinda adui yako. Yesu Kristo alimshinda shetani kwa kutumia upanga wa Roho Mtakatifu ambao ndio neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 11 utaona Yesu Kristo alimshinda shetani kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha ambayo ukiitumia basi itakusaidia kuweza kumshinda adui yako. Hakikisha unalikiri neno la Mungu wakati wa vita. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 54 na mstari wa 17 utaona neno la Mungu lasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa na kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumu kuwa ni mkosa. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19 utaona Mungu asema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha ambayo ukiitumia basi utaweza kumshinda adui yako. Kwa hiyo neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwako. Hakikisha unapata muda sana wa kusoma neno la Mungu. Ndio maana shetani anachokifanya ili aweze kushambulia, atahakikisha analiondoa neno la Mungu kwenye moyo wako. Kwa hiyo ili uweze kumshinda adui yako, basi tumia neno la Mungu. Kiri neno la Mungu unapokuwa kwenye vita. Hakikisha unalikiri neno la Mungu, unalikiri neno la Mungu kwa sababu unapolikiri neno la Mungu, neno la Mungu litakufanya uweze kumshinda adui yako. Lakini silaha ya pili ambayo itakusaidia kumshinda adui yako ni maombi na maombezi. Maombi ni njia ya mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Maombi unayoyafanya yana nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ili uweze kumshinda adui yako, silaha ya pili ambayo unaweza ukaitumia kumshinda adui yako ni kwa njia ya maombi na maombezi. Maombi ni njia mojawapo ambao ni silaha mojawapo ambayo ukiitumia, maombi huwa yana nguvu sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Kupitia maombi yanaweza yakaharibu kila mipango ya adui yako. Maombi yanaweza yakaharibu kila mipango, kila mitego ambayo adui yako amekutegea. Unapokuwa ni mtu wa kufanya maombi, unapata muda wa kutosha wa kufanya maombi. Maombi huharibu kila mitego ya giza, kila mitego ya adui ambayo amekutegea. Kwa hiyo silaha ya pili ni maombi na maombezi. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba, kwa sababu maombi yatakusaidia kuweza kumshinda adui yako. Lakini silaha namba 3 ni kusifu na kuabudu. Sifa humchanganya adui yako. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura 20 na mstari wa 22 imeandikwa, nukuu, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na wa milima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao Umeona? Kwa hiyo Mungu anamlinda sana mtu anayemsifu na kumwabudu yeye. Kwa hiyo silaha ya pili, ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kumshinda adui yako ni kusifu na kuabudu. Katikati ya vita, anza kumsifu Mungu, anza kumwabudu Mungu. Kupitia kumsifu na kumwabudu Mungu, kwanza Mungu huwa anaketi katikati ya sifa. Mungu hushuka katikati ya sifa. Kwa hiyo kupitia kusifu na kuabudu, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 22 imeandikwa, nao walipoanza kuimba na kusifu. Wakati hao watu wajaanza kuimba na kusifu, Mungu akuwatuma waviziao. Wakati Biblia inasema wakati nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon. Mungu anaweza akaweka waviziao juu ya adui zako, wakawaua adui zako. Kwa hiyo Biblia inasema nao walipoanza kuimba na kusifu. Wakati hawajaanza kusifu, Mungu hakuwaweka waviziao. Lakini Biblia inasema nao walipoanza kuimba na kusifu, maana yake walipoanza kutumia silaha ya kuimba na kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo unapokuwa mtu unapokuwa ukitaka kumshinda adui yako, tumia silaha ya kusifu na kuabudu. Anza kumsifu Mungu katikati ya vita, anza kumtukuza Mungu, anza kumsifu Mungu, anza kumuinua Mungu juu, anza kumsifu Mungu. Utashinda vita, utamshinda adui yako. Kwa hiyo Mungu anamlinda sana mtu anayemsifu na kumwabudu yeye. Ibada hualika nguvu za Mungu na husababisha giza kukimbia. Siku zote ibada ya kusifu na kuabudu hualika nguvu ya Mungu na husababisha giza kukimbia. Lakini silaha ya nne ya kumshinda adui yako ni ngao ya imani. Imani hukuwezesha kusimama imara unaposhambuliwa bila kuogopa wala kutetereka. Kwa hiyo imani siku zote huwa inakufanya uweze kusimama imara unapokuwa unashambuliwa bila kuogopa wala kutetereka. Imani huzima mishale inayowaka moto ya yule mwovu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 16 nukuu, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo ngao ya imani, ukitumia ngao ya imani unaweza ukashinda adui yako. Lakini silaha ya tano ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ili uweze kumshinda adui yako, tumia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ni silaha inayoweza kukushindia katika vita yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 11 imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo damu ya Yesu ni silaha mojawapo ambayo inaweza ikakusaidia kumshinda adui yako. Damu ya Yesu inazungumza ulinzi, msamaha na mamlaka. Kwa hiyo unaweza ukatumia damu ya Yesu kumshinda adui yako. Lakini pia silaha namba 6 ya kumshinda adui yako ni jina la Yesu. Mashetani hukimbia na nira huvunjika wakati jina la Yesu linatamkwa kwa imani na mamlaka. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 9 hadi wa 11 utaona kwa jina la Yesu kila goti linapigwa. Kwa hiyo silaha ya 6 ambayo unaweza ukaitumia kumshinda adui yako ni jina la Yesu. Silaha namba 7, kujua mamlaka na utambulisho wako katika Kristo. Luka 10 na mstari wa 16, neno la Mungu lasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa hiyo ukijua mamlaka ulionayo, basi utaweza kumshinda adui wa maisha yako. Lakini silaha namba 8 ni silaha za Mungu. Kwenye kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 10 hadi wa 18 utaona kuna chapeo ya wokovu ambao kazi yake hulinda akili. Kuna diria ya haki kifuani ambao hulinda moyo wako. Kuna ukanda wa kweli ambao hukuweka imara. Kuna ngao ya imani hukulinda dhidi ya mashambulizi. Kuna upanga wa Roho ambao ni silaha ya neno la Mungu. Kwa hiyo silaha za Mungu. Lakini silaha ya 9 ni kufunga na kuomba. Kuna vitu vitafanikiwa kwa njia ya kufunga na kuomba. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 29 imeandikwa, akawaambia namna hii haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Kwa hiyo ni muhimu sana kufunga na kuomba. Lakini silaha namba 10 ambayo itakusaidia kumshinda adui yako ni kuishi maisha ya utii na utakatifu. Kuishi maisha ya utii na utakatifu hakumpi ibilisi nafasi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 4 na mstari wa 27 imeandikwa, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo utakatifu siku zote huwa ni ulinzi. Kitabu cha Mithali 28 na mstari wa kwanza imeandikwa, Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Kwa hiyo hizi ni silaha 10 ambazo ukizitumia zitakusaidia. Hizi ni silaha 10 ambazo ukizitumia zitakusaidia kumshinda adui yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambao utatumia muda wako kushare link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mungu akajibu haja ya moyo wako. Tukutane kipindi kijacho. Amen.